Naam, karibu kwa mara nyingine tena katika matangazo yetu ya habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa tuliokuandalia ni mafuriko huko katika pembe ya Afrika yaleta tafrani, na vilevile Tanzania imesema kwamba jukumu la wanawake kulinda amani kwenye mizozo ni zaidi ya kubeba mtutu wa bunduki. Na mashinani tutasikia kutoka kwa waziri wa afya kutoka Kenya. Jambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne Oktoba 29 mwaka wa 2019. Karibu ungane nami katika habari tulizokuandalia. Kumekuwa na mvua kubwa katika maeneo mengi nchi za pembe ya Afrika katika miezi michache iliyopita na hivyo kusababisha mafuriko na mahitaji ya kibinadamu hususan nchini Ethiopia, Sudani Kusini na Somalia, imesema leo ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA. Flora Nducha na taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa OCHA Jens Laerke amesema nchini Ethiopia mafuriko yameripotiwa katika maeneo ya Afar, Amhara, Gambela, Oromia, SNNP na Somali, huku yakifurusha watu 220,000 na kusababisha uharibifu wa mali na vyanzo vya kipato. Takribani watu nusu milioni kwa ujumla wameathiriwa na mafuriko ya hivi majuzi. OCHA imesema nchini Sudani Kusini mafuriko ya msimu tangu Julai yameathiri zaidi ya watu 900,000 ikiwemo wakimbizi wa ndani, wakimbizi na jamii zinazohifadhi, huku mvua zikitarajiwa kuendelea kwa wiki zingine 4 au 6 na huenda zikahatarisha watu wengine zaidi. Bwana Jens Laerke ameongeza.
And we anticipate considerable damage to crops, arable land, and livestock.
Tunatarajia kwamba kutakuwa na uharibifu wa mazao na ardhi na mifugo.
In fact, across the flooded areas in South Sudan, more than 3 million people needed assistance already before the rains.
Katika maeneo mengi kunakoshuhudiwa mafuriko, zaidi ya watu milioni 3 walikuwa wanahitaji msaada kabla ya mvua, na asilimia 60 ya kaunti kunakoshuhudiwa mafuriko zimetajwa kuwa na utapiamlo uliokithiri.
Now the situation is that more than 60% of the flood-affected counties are classified as facing extreme levels of acute malnutrition.
Nako nchini Somalia, mvua zilizoanza mapema zimesababisha kuongezeka kwa maji katika mito ya Juba na Shebele na kusababisha mafuriko Hirshabelle, Jubaland na majimbo ya kusini magharibi. Msemaji huyo wa OCHA ameongeza kuwa ndani na karibu ya mji wa Beledweyne, karibu na mpaka wa Somalia na Ethiopia, takribani watu 164,000 wamefurushwa huku wengine wakihamia maeneo ya juu. Aidha, OCHA imesema imepokea ripoti za watu watatu ambao walizama, miundombinu ya kilimo na barabara vimeharibiwa na vyanzo vya kipato vimesambaratishwa katika baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa sana. OCHA katika kukabiliana na hali hii imechukua hatua kama alivyosema Jens Laerke kwamba katika nchi zote tatu Umoja wa Mataifa na wadau wa misaada ya kibinadamu wanaimarisha juhudi katika maeneo yaliyoathirika kwa kusambaza maji, chakula, makazi, huduma za afya na huduma zingine za kuokoa maisha. Lakini kama ilivyo mara nyingi, ufadhili ni changamoto. Nchini Sudani Kusini kwa mfano, Umoja wa Mataifa na wadau wanahitaji kwa haraka dola milioni 35 kwa ajili ya kuimarisha msaada.
Mkutano kuhusu wanawake, amani na usalama ukifanyika kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na kuleta shuhuda za wanawake walinzi wa amani na uzoefu wao kwenye uwanja wa mapambano hususan Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tanzania imesema uzoefu huo ni ushahidi tosha kuwa jukumu la wanawake kwenye ulinzi wa amani ni zaidi ya kubeba mtutu wa bunduki. Mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Balozi Modest Mero akizungumza na UNNews Kiswahili baada ya kushiriki mkutano huo amesema.
Hawa kina mama pamoja na kwamba wao ni askari wanadhibiti mashambulizi hayo kijeshi, lakini pia wanachukua hatua ya ziada ya kujaribu kuwalinda hawa watoto, na wanakuta wengine hawajapata chakula, wanawapa chakula kwa sababu wanajisikia kwamba ni sasa na watoto wao tu. Lakini pia wanaona wakina mama ambao wanateseka katika mazingira ya vita ambayo haikuanzishwa na wao. Kwa hiyo na wao pia wanajaribu pia kuwasaidia wale kuanzisha miradi mbalimbali ili kujikimu katika swala kubwa la umaskini.
Naye mwambata wa kijeshi kwenye uwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa Kanali George Tangare amesema Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika kutoa mafunzo kwa maafisa na askari wa kike kutoka nchi za kigeni.
Kwetu sisi kama Tanzania hatuna shida kwa sababu tuna idadi kubwa ya maofisa na askari wa kike, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo zina maofisa na askari wachache sana wa kike. Na nikitoa tu mfano, hata katika baadhi ya nchi za SADC miaka 15 iliyopita walikuwa hawana askari hata mmoja au hata ofisa mmoja wa kike.
Tanzania ilichukua jukumu la kufanya mafunzo. Kwa mfano, tuliendesha kozi ya maofisa wa Botswana, Swaziland. Ni nchi ambazo zilikuwa hazijawahi kuwa na maofisa wa kike. Hata katika mfano ambao umetolewa leo katika kikao, Malawi wamejaribu kuhesabu idadi ya maofisa 4 tu ambao wameshiriki, ambao wamewahi kushiriki kwenye peacekeeping operations. Kwa hiyo utaona kwamba ili agizo la kuongeza idadi ya wanawake katika ulinzi wa amani much as linawagusa wote, lakini sisi kama Tanzania kwa kweli tuna kwa maana vikosi vyetu vyote vina uwakilishi mzuri wa wanawake, na inapokuja wale maofisa ambao wanaokuwa deployed kama staff officers au military observers, kwa kweli tunafikia ile ratio ambayo imewekwa na UN.
Kanali Dr. Agata Mary Katua ni afisa kutoka jeshi la Tanzania na alikuwa mlinzi wa amani huko Sierra Leone kati ya mwaka wa 2003 na 2004.
Wakati mwingine ilikuwa inatokea majukumu mengine unapewa wewe mwanamke kwenda kuyafanya, ambayo yalikuwa yanaonekana ni magumu, hasa yale yanapokuwa unakwenda kuonana wakati mwingine na wale wa rebels wanaokuwepo, waasi wanaokuwepo. Inakuwa ni ngumu kwenda, lakini wanakutuma wewe ambaye unakwenda pale, unaweza kuonekana kama mama, kama dada, na wakakusikiliza na wakazungumza na wewe bila wasiwasi wote.
Kwa hiyo wanakuamini zaidi.
Wanakuamini, wanajua huwezi ukawa labda uko ukatumia nguvu katika kupata habari toka kwao.
Na punde ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa waziri wa afya kutoka Kenya Sicily Kariuki na wito wake wa kinga ni bora kuliko tiba.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mkutano wa ngazi ya juu wa masuala ya milima unaanza hii leo mjini Geneva, Uswisi, ukileta pamoja zaidi ya wadau 150 kutoka kote duniani kwa lengo la kubaini hatua za vipaumbele ili kusaidia maendeleo endelevu, kupunguza hatari ya majanga na kujenga mnepo wa mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya milimani na mabondeni. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Mkutano huo wa siku tatu unafanyika wakati milima mirefu zaidi duniani kuanzia Andes hadi Alps na kutoka milima ya Himalaya hadi maeneo ya kitropiki yameathirika vibaya na mabadiliko ya tabia nchi, na athari hizo sasa zinashuka chini kwenye baadhi ya maeneo yenye idadi kubwa ya watu duniani. Kwa sasa vilele maarufu kama vya mlima Everest, Mont Blanc, Kilimanjaro na milima Rocky vyote vimeathirika. WMO inasema kuyeyuka haraka kwa theluji milimani kumekuwa chanzo kikubwa cha maji katika mito mingi, na mito hiyo ni muhimu kwa binadamu, mfumo wa maisha, kilimo, viwanda na pia kutumika kama njia ya usafiri. Lakini utabiri wa hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi na huduma za udhibiti wa maji mara nyingi havikidhi haja, na hatari kama kuporomoka kwa theluji na maporomoko ya udongo kila mara hupoteza maisha ya watu na kusambaratisha maisha kwa ujumla. Kwa mantiki hiyo, washiriki wa mkutano huo wataibuka na mkakati wa kuboresha huduma za utabiri wa hali ya hewa katika kushughulikia athari na udhibiti wa majanga. Kwa mujibu wa WMO, maeneo ya milima yanachukua takriban robo ya ardhi ya dunia na ni maskani ya karibu watu bilioni 1.1, na mara nyingi yanajulikana kama minara ya maji ya dunia kwa sababu mabonde ya mito yanapokea maji kutoka milimani, inasambaza maji kwa zaidi ya nusu ya watu wote duniani, ikiwemo katika milima ya Himalaya na ukanda wa Tibet unaojulikana kama nchi ya tatu ya dunia. Akizungumzia hali halisi, katibu mkuu wa WMO Peter Taalas amesema ongezeko la kububujika kwa theluji, kuyeyuka kwa barafu na kutoweka kwa barafu inayofunika milima bado ndiyo dalili kubwa na dhahiri ya mabadiliko ya tabia nchi. Kumekuwa na kuongezeka kuyeyuka kwa theluji katika maeneo 31 yenye barafu duniani, hususan katika miongo miwili iliyopita. Mkutano huu utamalizika kwa kupitisha wito wa kuchukua hatua za haraka kwenda sanjari na mabadiliko haya yanayofanyika kwa kasi kubwa.
Na sasa ni mashinani, tuungane na waziri wa Kenya wa afya Sicily Kariuki akitoa wito kwa watu kuchukua hatua kulinda afya zao.
Ripoti ziko juu, wale watu wako na mambo magonjwa ya saratani pale iko juu Kenya, lakini kwa dunia mzima. Mbona mama, ile kitu inaitwa screening, ile kitu tu utaweza kufanya kama ni matiti yako ukiwa mama, ni kitu unaweza kufeel ukijishika mwenyewe kama umeenda early screening. Hata cervical cancer tutaweza kuipata ikiwa chini. Kuna ile ingine hata inahitaji we mwenyewe utaweza kujikagua na utaweza kusikia kama matiti ama uko na uvimbe, ile si ya kawaida. Inamaanisha kitambo iwe ni kubwa na iwe imefika stage ile ingine, imekuwa advanced ama imeenda mbele sana, imeanza kuzunguka kwa mwili, itaweza kushikwa pale mapema na matibabu ukipewa saa ingine hata utakuwa cancer free. Kwa hivyo tunasema mambo ya matibabu pia iko kwako. We ndio daktari hata kupita yule daktari ako kwa hospitali. Tuangalie mambo ya vyakula venye tunatumia. Vyakula ni kama dawa. Kama tumekuwa sasa ni watu wa soda kila siku, masukari, chakula process, machumvi, ile chips pale, mikate kule ya white. Pia wewe hiyo unachangia ni ya kusema ya kwamba siku zijazo mambo ya magonjwa kwa mwili yako labda itaweza kuwa iko juu.
Shukrani sana Cecil Kariuki kwa ujumbe huo, na hadi hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda na kuaga kutoka hapa New York. Kwa heri.